Wananchi wametakiwa kutambua na kutumia vipaji walivyonavyo kwa fursa muhimu za kujikwamua kiuchumi na kujenga maisha bora badala ya kuvitegemea bila kuviendeleza. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini B, Mheshimiwa Sudi Hamza Ame, huko Mahonda katika bonanza la michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mbio za magunia na ukunaji nazi lililoandaliwa na Baraza la Vijana Shehia ya Mkataleni, ikiwa ni shamra shamra za Wiki ya Vijana Kitaifa.
Kujiendeleza kiuchumi ndiyo ile hali ya kuonesha vipaji. Tuko pamoja? Onesheni vipaji katika kufanya shughuli tofauti tofauti, ikiwemo hii kucheza mpira. Kesho na kesho kutwa umekuja kununuliwa, umeenda kwenye timu kubwa JKU, KMKM, KVZ, hatimaye Yanga na Simba. Akina wale wanaoitwa
Pacome.
Hawa wanaotoka yule wa KMKM yule Mudathir. Mudathir yeah. Katoka pale kwenye kikosi cha KMKM, lakini sasa hivi anaichezea klabu kubwa tu Tanzania, ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo na nyinyi mkionyesha vipaji hivi mutaenda kuibua fursa, kupata fursa.
Aidha, Mheshimiwa Sudi amewataka vijana kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili kuongeza fursa za kiuchumi, kubadilishana uzoefu pamoja na kupata fursa za mafunzo na mitaji kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao.
Mikopo ile inawahusu nyinyi ya 442. Nikisema 442, 4 ya kwanza inawahusu nyinyi vijana, tena jinsia zote mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. 4 ya pili inawahusu wazee wangu, tena hususan wale akina mama, lakini ile tu inawahusu watu wa makundi maalum. Sasa nataka niiguse kidogo hii 4 ya kwanza ambayo inawahusu vijana. Vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 34 wana fursa ya kuja kukopa ile mikopo ya 442. Na pale nipo mimi nikiwa tuko pamoja na Mheshimiwa Mwanahamisi. Njooni, undeni vikundi, tuko pamoja, undeni vikundi. Wanasema kikundi hicho mwanzo kiwe na watu 7 tu na kuendelea. Undeni vikundi, kwa kuwa nyinyi vijana wenzangu tutaenda mpaka ZEA ili nyinyi muweze kupata mikopo.
Kwanza sisi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wao wamejipanga na sie tutajipanga zaidi. Sisi tumeshinda mchezo wa huu hapa, sisi tunataka tushinde mchezo unaokuja. Kama wamejipanga, sisi tunataka tushinde uwanjani.
Wasikate tamaa, wasikae kurudi vijana waje kuna fursa kibao, wasikae tu kuharibika mitaani, tuje huku tujumuike ili tukae pamoja.
Kama wao wamejipanga na sisi tutajipanga zaidi, na tutamuomba Mungu atuzidishie uwezo.
Bonanza hilo lilikuwa na lengo la kujadili fursa kwa vijana na kuhamasisha kuzitumia fursa hizo huku akizingatia vipaji ni ajira. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Asma Muhidin wa Afrat Online TV.